Tumeshinda. Natumaini huko ulipo umesema kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaendelea na mafundisho mbalimbali kuhusiana na masomo ya ndoto na tafsiri zake. Najua wewe umekuwa mfuatiliaji mzuri, umeangalia baadhi ya tafsiri na ndoto tulizoziweka katika channel yetu ya Prophet Joseph Minja, ambayo imekuwa baraka na imeendelea kukusaidia kupata uelewa na maarifa kuhusiana na ndoto. Nami ninakusihi endelea kuwa pamoja nasi, uendelee kupata mafundisho ya ndoto mbalimbali ambazo watu wengi ni common watu wanaziota. Nataka nikusii, mimi si tafsiri ndoto uliyoiota wewe katika hizi video. Mimi natafsiri ndoto common zile ambazo watu wengi wanaziota mara kwa mara. Sasa inawezekana zinafanana na hii inayosema au kuna vitu vingine vinaingiliana. Lakini mimi ninachofanya nakupa mwangaza ili uweze kuelewa tu na uweze kutafsiri ndoto yako wewe. Ama ukishindwa unaweza ukatutafuta kwa ajili ya msaada ili tuweze kukusaidia kwa maombi, ushauri na tafsiri. Nataka nizungumzie ndoto ambaye watu wengi wamekuwa kiota. Hata nimekuwa nikiona watu wakituma message mbalimbali wakisema kwamba ameota hiyo ndoto. Ukiota unachomwa sindano wewe, unachomwa sindano na daktari, unachomwa sindano na mtu unayemjua ambaye si daktari. Mfano, ukaota na mtu unayemjua jirani yako anakuchoma sindano, ni ishara huyo mtu anaingiza magonjwa kwenye mwili wako kwa njia ya kichawi. Sasa unachotakiwa kufanya utakapoota mtu anakuchoma sindano, ikiwa ni hospitalini madaktari wanakuchoma sindano, maana yake kuna ugonjwa unaweza ukaupata ukakupeleka hospitali. Lakini ikiwa ni jirani au ikiwa ni mtu rafiki au jamaa au mtu unayemfahamu au mtu aliyokufa, unaona sura ya mtu aliyokufa inakuchoma sindano, ni ishara katika ulimwengu wa roho kuna magonjwa yanaingizwa kwenye mwili wako. Sasa unachotakiwa kufanya, usipuuzie ndoto kama hii, maanake ni ndoto mbaya. Ukiota unachoma sindano, iwe anachoma na madaktari, wanachoma na mtu aliyokufa au mtu aliye hai unayemjua na usiyemjua, anza kukataa magonjwa yasiingie katika mwili wako. Anza kukataa magonjwa yasiingie kwenye mwili wako. Utatumia kitabu cha Mathayo sura 15 mstari wa 13. Pando lolote lisilopandwa na Baba mbinguni litang'olewa. Ung'oe kila pando la magonjwa. Fanya hivyo, manake ni ishara siku za mbele inaweza isichukue muda mrefu ukaenda kupimwa ukakuta mgonjwa, unaweza kupimwa ukakuta una kisukari, una kansa, una pressure, lakini hii shida ilianzia kuanzia rohoni. Ulilala ukaota unachomwa sindano na ikaleta madhara katika maisha yako siku za usoni. Endelea kupata mafundisho ya neno la Mungu, shuhuda mbalimbali na matendo makuu ya Mungu katika chaneli yetu. Na kutakia kila la heri katika maisha yako kuendelea kukulia wokovu. Tumeshinda.